Tumeanzisha kozi mbili ambazo kimsingi hazihusiani sana na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini ni muhimu sana, ambazo zitumike kama daraja la watu kuvukia ambao wamepata elimu ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hizi ni kozi za umahiri yani za masters pamoja na PhD katika ujasiriamali na ubunifu, yani entrepreneurship na innovations. Hizi kozi tunaanza kuzitoa mwaka huu na tunazitoa kwa sababu kubwa muhimu kwamba vijana wetu wengi wana elimu ya sayansi, teknolojia lakini wameshindwa kujiajiri au kuajiri kwa sababu ya ukosefu wa elimu ya ujasiriamali pamoja na ubunifu, yani entrepreneurship pamoja na innovations. Kwa hiyo kwenye hizi kozi tunataka tuwasaidie vijana wetu, kwa sababu sasa hivi swala la ajira wote mnajua limekuwa ni gumu, limekuwa gumu sana, na wote tunatoa wito vijana wetu kila wakati, wanataaluma, wanasiasa, kwamba vijana wetu wakishamaliza vyuoni waende wajiajiri. Lakini je, katika kujiajiri wanaanzia wapi? Katika kujiajiri wanaanzia wapi? Je, wana elimu yoyote kuhusiana na mambo ya ujasiriamali? Je, wana mitaji yoyote ambayo itawasaidia? Je, kuna namna yoyote ya kuwapa moyo, wanasema motivation, ili waingie katika masuala ya biashara? Yote hayo ni vitu ambavyo vijana wetu wanakosa. Kwa hiyo swala la kujiajiri linakuwa ni gumu, linakuwa ni gumu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Baraza la Chuo tulipoleta hili wazo kwamba pamoja na kujikita zaidi kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini vile vile ni muhimu kuwasaidia vijana wetu kwenye masuala ya ujasiriamali. Wakaturuhusu na tukapeleka mtaala kwenye Tume ya Vyuo Vikuu, na nao baada ya majadiliano ya muda mrefu wameturuhusu tutoe hizi kozi. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwa Watanzania wote ambao wangependa kuja kusoma Nelson Mandela kwenye hizi kozi, na hata malipo yake sina uhakika sana yatakuwa kiasi gani, lakini kwa vyovyote yatakuwa ni nafuu kuliko kozi zetu za sayansi na teknolojia, kwa sababu hizi kozi zinazosema hizi mpya hazina maswala ya kuingia kwenye maabara au kwenda kufanya kazi ya kuchukua takwimu nje ya.